Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Viongozi wa dunia wakutana mjini Davos kwa mkutano wa uchumi, huku tahadhari ikitolewa dhidi ya sera za kizalendo zinazohujumu utangamano wa dunia. Idadi ya vifo yaongezeka hadi 35 katika shambulio baya zaidi la bomu nchini Libya tangu mchepuko wa mapinduzi yaliyomwondoa Muammar Gaddafi mwaka 2011. Zaidi ya wakimbizi 250,000 wa Kisomali wabaki kulia katika kambi ya Dadaab baada ya kuvunjwa moyo na kile wanachosema sera ya Marekani kukataa kuwapokea. Na katika michezo, bingwa mtetezi Roger Federer aogelea kwa urahisi kuingia nusu fainali ya Australian Open kwa kumcharaza Thomas Berdych kwa urahisi. Karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Viongozi wa Ulaya wanaoshiriki mkutano mkuu wa kimataifa kuhusu uchumi mjini Davos wameonya dhidi ya kurejea kwa uzalendo wa kitaifa na sera ya kulinda viwanda vya ndani ya nchi. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amezungumzia vita vikuu vya dunia na waziwazi akihoji ikiwa dunia ilijifunza kutokana na vita hivyo. Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kuwasili siku ya Ijumaa mwanzoni mwa mkutano huu wa mwaka wa wafanyabiashara, wachumi na viongozi wakuu wa nchi. Marekani imetangaza kutetea sera zake za Marekani kwanza kimaslahi. Kwa mara ya kwanza, Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa anahudhuria mkutano huu kutafuta wawekezaji wa kigeni. Zawadi Machibya basi ametuandalia taarifa hii.
Ni siku ya pili ya mkutano mkuu unaoangazia masuala makubwa ya kiuchumi duniani. Kwa wajumbe wengi hapa mjini Davos, baridi si kikwazo, bali ni changamoto za kiuchumi zinazofanya viongozi na wachumi kukuna vichwa kukabiliana nazo. Ingawa mkutano wa mwaka huu unazingatia kubuni hatima shirikishi ya kiuchumi katika ulimwengu uliogawanyika, tayari Marekani imeshatangaza kuyaweka mbele kwanza maslahi yake ya kiuchumi. Rais Trump alitumia msimamo huu katika kampeni zake. Sasa waziri wake wa fedha ameutetea katika mkutano huu, akisema Marekani haitayapa mgongo kiuchumi mataifa mengine. Ni uamuzi ambao rais wa Colombia anauunga mkono.
I am the president of Colombia and I say
Mimi ni rais wa Colombia. Kila rais wa nchi anataka kufanya kile kilicho bora, lakini katika mjadala huu Colombia kwanza ina maana kuwa hatuna budi kushirikiana na mataifa mengine duniani.
we have to collaborate with the rest of the world.
Kwa mara nyingine, ujumbe huu umerusha cheche za wasiwasi kwa mataifa mengine. Uamuzi wa Marekani bila shaka unakumbana na kigingi cha viongozi wa Ulaya. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa Ujerumani Angela Merkel wanashiriki mkutano huu kutetea uchumi wa kiliberali uliojengwa kwa misingi ya kisheria. Macho ya wengi bila shaka katika mkutano huu wa 48 Davos mwaka huu ni kwa rais mpya wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Anashiriki kwa mara ya kwanza kujaribu kuvunja sera za zamani za Mugabe. Katika mahojiano maalum na BBC, Rais Mnangagwa anaahidi nchi yake kuwa na uchaguzi huru na wa haki na uwazi, na kwamba ataheshimu maamuzi ya watu. Ushiriki wa Rais Mnangagwa katika mkutano huu unalenga kuwavutia wawekezaji wa kigeni hasa Marekani kuinua uchumi wa Zimbabwe uliotumbukia kwenye mgogoro.
I believe that the people of Zimbabwe have no case against
Naamini kuwa watu wa Zimbabwe hawana uhasama na watu wa Marekani. Pia Wamarekani nao hawana ugomvi na Wazimbabwe. Ni suala la uhusiano wa kimataifa. Kama Rais Trump angekuja leo angalinipo, nitazungumza naye na kumwambia Zimbabwe imefungua milango ya kibiashara. Njoo ucheze mpira wa gofu, leta ndege za Marekani na kuna maporomoko ya Victoria. Njoo ujenge hoteli na tutakupa vipaumbele.
Wajumbe zaidi ya 3,000 wanashiriki mkutano huu. Na wakati ushuru unabakia kuwa kizingiti kwa wafanya biashara, wajumbe wengi hapa Davos wameukaribisha mfumo wenye utata wa Rais Trump unaohusu mageuzi katika mfumo wa kodi uliokata asilimia 21 na kupunguza ushindani wa masoko kutoka nchi za Ulaya. Zawadi Machibya, BBC.
Na bila shaka ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Hebu tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jumuiya ya Ulaya imepiga faini kampuni ya teknolojia ya Qualcomm kutoka Marekani zaidi ya dola bilioni 1.2 kwa kuvunja sheria ya mashindano.
Qualcomm iliyounda programu za simu inatuhumiwa kwa kulipa kampuni ya Apple mabilioni ya dola ili iwe ni bidhaa zao tu zinazotumika kwa iPhone na iPad. Rais wa Uganda amezungumzia matamshi ya Rais Trump ambayo imewaghadhabisha wengi kuhusu Afrika. Yoweri Museveni amesema matamshi ya Trump ni ya ukweli na kwamba Waafrika wanatakiwa kusuluhisha shida zao wenyewe. Aliendelea na kusema kwamba hauwezi ukaishi iwapo wewe ni mdhaifu na makosa ni ya Waafrika kuwa wao ni wadhaifu. Shirika la msaada kunradhi la Save the Children limesitisha huduma zake nchini Afghanistan baada ya shambulio katika afisi zake. Washambuliaji hao walivamia jengo hilo baada ya kulipua bomu. Polisi na raia mmoja wameuawa. Takriban watu 35 wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa katika mlipuko wa bomu karibu na msikiti katika mji wa Benghazi nchini Libya. Washambuliaji walitumia magari mawili yaliyosheheni mabomu kutekeleza shambulio hilo. Milipuko hiyo miwili nje ya msikiti karibu na eneo la As-Sulaiman ilitokea jioni wakati waumini waliokuwa wakitoka ndani ya msikiti. Esther Kahumbi ana maelezo.
Hii ndiyo hali iliyowapata waumini dakika chache tu baada ya kutoka msikitini katika wilaya ya Al-Semani mjini Benghazi. Athari za mlipuko ziliwawacha majeruhi wakiwa wamechanganyikiwa, huku waokoaji wakifanya juu chini kuokota mili iliyokuwa imetapakaa. Dakika 15 baadaye, bomu nyingine ililipuka na kuwaua na kuwajeruhi waliokuwa wamefika kutoa msaada. Leo asubuhi, wakazi wa Benghazi walikuwa bado hawajui aliyetekeleza shambulio hilo. Kufikia sasa, hakuna kundi lililokiri kuhusika. Waliobahatika kuponea wanatibiwa katika hospitali kuu mjini Benghazi.
ولما طلعوا المصلين كانت الإصابات.
Baada ya watu kukusanyika hapa, mlipuko wa pili ulitokea. Gari hilo lilikuwa limeegezwa upande mwingine mbele ya msikiti. Mlipuko huo ulikuwa mkubwa zaidi ya ule wa kwanza.
Katika miaka ya hivi karibuni, mji huu umekuwa katikati ya mzozo kati ya majeshi na makundi ya waasi yakiwemo yanayoshikilia misimamo mikali ya Kiislamu. Mwezi Disemba, jeshi lilitangaza mwisho wa vita vya Benghazi, lakini damu inaendelea kumwagika. Mashambulizi mapya ya aina hii ni ukumbusho kwa wengi hapa kuwa vita vya kudhibiti mji wa pili mkubwa nchini Libya bado havijakwisha. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Dayo Yusuf hapa London. Naam, karibu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London ukiwa nami Dayo Yusuf. Habari kuu siku huu. Kwa mara ya kwanza, Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa anahudhuria mkutano mkuu wa kimataifa kuhusu uchumi mjini Davos kutafuta wawekezaji wa kigeni. Viongozi wa Ulaya wanaoshiriki mkutano huu wameonya dhidi ya kurejea kwa uzalendo wa kitaifa na sera za kulinda viwanda vya ndani ya nchi. Marekani imetangaza kutetea sera zake za kwanza Marekani kimaslahi. Takriban watu 35 wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa karibu na msikiti mmoja katika mji wa Benghazi nchini Libya kutokana na shambulio la kigaidi. Washambuliaji walitumia gari lenye vilipuzi kutekeleza mpango wao huo. Mlipuko hiyo miwili nje ya msikiti karibu na eneo la Suleiman ilitokea jioni baada ya swala ya magharibi. Katika mwaka mmoja ambao Donald Trump ameshikilia kiti cha uongozi nchini Marekani, wengi walio katika mojawapo ya kambi kubwa zaidi duniani wanauliza ikiwa Marekani imewatelekeza. Wakimbizi wapatao 250,000 wanaishi katika kambi ya Dadaab nchini Kenya, lakini msaada unapungua. Kenya inataka kambi hiyo kufungwa na mamlaka ya Rais Trump yaonekana kuwachukia raia wa Kisomali. Mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi alitembelea familia moja Dadaab ambao ndoto yao ya kuishi Marekani ilizimwa na uongozi wa Trump.
Hizi ndizo stakabadhi ambazo Hassan aliamini zingemwezesha kuingia Marekani. Kwa miaka 6 alifanya hima kutimiza matakwa yote ya kukubaliwa kuaga makao yake hapa Dadaab na kufika Marekani. Wakati kama huu mwaka jana, hatimaye alipewa idhini ya kuanza safari yake akiwa na familia yake. Kisha Donald Trump akachukua hatamu za urais.
While the president was just celebrating for election, we were also celebrating to be accepted.
Wakati Rais Trump akisherehekea kuapishwa kwake, na sisi tulikuwa tunasherehekea kupata idhini kuhamia Marekani. Lakini kwa bahati mbaya walituambia hatuendi.
Nilisikitika sana kwa sababu ya watoto wangu. Walikuwa wananiuliza, "Baba, bado tunaenda Marekani? Tutakwenda kusoma ABCD?" Walikuwa na maswali mengi.
Hassan na familia yake walikuwa waathiriwa wa kwanza wa vikwazo vya Trump kwa wahamiaji ambavyo vilipunguza sana uwezo wa raia wa Kisomali kuingia Marekani. Sasa anahofia kuwalea wanawe katika kambi hii hii ambayo amekuwa akisema ni nyumbani kwa muda wa karibu miongo mitatu.
What I am just standing for is the future of this.
Kinachonihuzunisha ni maisha ya baadaye ya wanangu. Nadhani Marekani itabadili msimamo. Nawasilisha ombi na waambia sisi sio wahalifu, sisi sio magaidi.
Umoja wa Mataifa unasema kuwa Marekani imesitisha mpango wa kuwachukua wakimbizi kutoka Dadaab, ilhali kuna zaidi ya watu 1,000 ambao wana mahitaji makubwa. Hawa ni pamoja na walioteswa, wanawake na watoto na vile vile wagonjwa. Lakini hakuna maombi ya kuhamishwa ambayo yamewasilishwa tangu katikati ya mwaka 2017. Umoja wa Mataifa umekiri kuwa jitihada za kuhamisha wakimbizi hawa katika mataifa mengine pia haujafua dafu. Wengi wa wakimbizi hawa pia wanachelea kurejea makwao nchini Somalia wakihofia maisha yao. Wingi wa shughuli katika kituo hiki cha biashara ni ishara tosha kwamba wakimbizi wengi wanajihisi wakiwa nyumbani hapa Dadaab. Lakini serikali ya Kenya inataka kambi hii kufungwa na wengi sasa wako katika hali ya wasiwasi. Hapa hawahitajiki tena, hawana uhakika kuhusu usalama wao nyumbani Somalia na hawajui ni nchi gani nyingine ambayo itaweza kuwakaribisha. Wengi wa vijana hapa Dadaab walizaliwa na kulelewa hapa. Hadi ulimwengu utakapohurumia na kuwapa nafasi, watasalia kuwa kinayahe wasio na uraia wa taifa lolote. Ferdinand Mondi, BBC, Dadaab.
Kwa mara ya kwanza filamu kutoka Kenya imeteuliwa kuwania tuzo ya kifahari ya Oscars. Filamu hiyo inaitwa Watu Wote, inasimulia tukio lililotokea la shambulio la kigaidi kaskazini mwa Kenya mwaka 2015 ambapo waumini wa Kiislamu walikataa kujitenga na Wakristo walipoamriwa kufanya hivyo na wapiganaji wa kundi la Kiislamu la Al-Shabaab kutoka Somalia. Tuzo hizo zinatolewa mwezi Machi mjini Los Angeles, California. Filamu hiyo ilikuwa imeshinda tuzo ya Oscar kitengo cha wanafunzi mwaka jana na kwa filamu ya kwanza kutoka Kenya kushinda tuzo hiyo. Judith Wambare ametuandalia taarifa hii.
Tangazo la kuteuliwa kwa filamu kutoka Kenya kushindania tuzo maarufu ya Oscar mwaka huu lilipokelewa kwa vifijo na nderemo katika ukumbi wa filamu wa Junction mjini Nairobi. Ni furaha iliyompelekea mtayarishaji wa filamu hii Tobias Rosen, ambaye ni Mjerumani, kujaribu kujieleza kwa lugha ya Kiswahili.
Nimefurahi kutuelia twende Oscars.
Waigizaji pia wamefurahia tangazo hili.
Yaani hisia zangu sasa hivi ni kufurahi ambapo mimi nilikuwa ndani ya hiyo filamu na nimefikia hapo. Kwa hivyo sura yangu imeonekana mbali, si Kenya peke yake. Kenya muliona leo, lakini waliona ng'ambo kwanza.
Nasikia niko na bashasha kweli. Yaani nimebambika, unacheki. Yeah, nasikia nimefurahi kweli kwa kuwa na hii fursa kwamba hii filamu yetu fupi imeingia kwenye nominations za Oscars. Na tunaomba tupate kabisa.
Filamu hii ilionyeshwa kwa mara ya kwanza baada ya uteuzi huu katika ukumbi wa filamu wa Junction. Imeorodheshwa katika kitengo cha filamu fupi matukio halisi na inawania kutuzwa pamoja na filamu nyingine 4. Filamu hiyo inasimulia shambulizi la kigaidi la Al-Shabaab nchini Kenya ambapo watu wawili waliuawa ndani ya basi eneo la Mandera kaskazini mwa Kenya mwaka wa 2014. Katika shambulio hilo, Waislamu walikataa kujitenga na Wakristo walipoamriwa kufanya hivyo na wapiganaji wa Kiislamu wa Al-Shabaab kutoka Somalia. Filamu hiyo ilitayarishwa kwa ushirikiano wa wanafunzi kutoka Ujerumani na watengenezaji filamu wa Kenya na inalenga kuwakumbuka mashujaa wa shambulio hilo. Judith Wambare, BBC, Nairobi.
Naam.
Leo nusu fainali ya kombe la ligi. Dabi ya London, Arsenal wanachuana na Chelsea katika duru ya pili ya nusu fainali kombe la ligi, na hata hivyo Mkhitaryan anasemekana kwamba bado hajatosha kuweza kuanza mechi ya leo. Takuwa hapa na habari hizi na zaidi za michezo baadaye. Usiende mbali, mimi naitwa Dayo Yusuf. Na ukiona nimeshagura kutoka upande kuja upande wa michezo, sasa twende huko viwanjani tuangalie kuna nini. Bingwa mtetezi Roger Federer amefuzu nusu fainali yake ya 14 katika mashindano ya Australia Open yanayoendelea mjini Melbourne. Federer alimchapa mpinzani wake Tomas Berdych seti zote 4 kwa 7-6, 7-1, 6-3 na 6-4. Federer amekutana na bingwa huyo kutoka Jamhuri ya Czech jumla ya mara 10 sasa katika mechi za Grand Slam ambapo ameshinda 8 kati yao. Federer anakwenda kukutana na mchezaji asiyeorodheshwa kutoka Korea Kusini Chung Hyun katika nusu fainali itakayochezwa siku ya Ijumaa. Mechi ya kwanza ya nusu fainali inawakutanisha Mwingereza Kyle Edmund na Marin Cilic kutoka Croatia siku ya Alhamis. Waingereza wamechangamka sana kwa ajili ya mechi hiyo, kwani baada ya Murray kujiondoa kutokana na jeraha hawakujua kumbe dogo huyu Kyle angewafikisha hapo, na anakuwa sasa Mwingereza wa sita kuwahi kufikia nusu fainali hizo. Manchester City wameendeleza matumaini ya kuwastaajabisha wengi kwa kuwa mabingwa katika vikombe vinne baada ya kuicharaza Bristol City 3-2 jana kuingia fainali ya kombe la Carabao. Bristol City wao walikuwa wamefurahi sana hata hivyo kwa kufikia nusu fainali ya kombe kubwa kwa mara ya kwanza katika miaka 30. Lakini mbali na timu, mshambuliaji Didio Famara anasema kwamba mechi hiyo imempa fursa kubwa ya kujipima nguvu na kutafuta namna ya kuingia ligi kubwa. Kwa sasa Didio anasema analenga zaidi namna ya kuikomboa timu yake kutoka mashimo ambapo wamezorotea muda mrefu. Mchezaji huyo kutoka Senegal amerejea hivi punde tu kutoka mapumziko ya miezi mitatu kutokana na jeraha la goti ambalo anasemekana kuhujumu sana uchezaji wake katika kombe la ubingwa wa vilabu. Didio alisaini kucheza Bristol City kwa pauni milioni 5 kutoka klabu ya Ufaransa msimu uliomalizika. Beki wa Nigeria Shehu Abdullahi ameondoka klabu ya Cyprus Famagusta kwenda Uturuki baada ya kujiunga na Bursaspor kwa mkataba wa miaka miwili unusu. Kabla ya kwenda Cyprus, kijana huyo wa miaka 24 alikuwa Ureno hadi mwaka 2016. Abdullahi ambaye ashachezea pia Kuwait anajiunga na wenzake kutoka Nigeria William Troost-Ekong, Michael Agu na Pascal Okoli katika klabu hiyo. Katika mwaka wa mwisho wa mkataba wake huko Cyprus alikuwa ametajwa kwamba huenda akahamia klabu ya ligi ya England Birmingham City, lakini akaamua kwenda kuchezea Uturuki akiwa analenga zaidi uwezekano wa kucheza kombe la dunia. Abdullahi amechezea Nigeria katika kombe la dunia la wachezaji chini ya miaka 20. Mwaka mmoja baadaye akashiriki kuipeleka nchi yake hadi nafasi ya tatu katika kombe la CHAN nchini Afrika Kusini. Naam, mwana mpya wa Arsenal Henrikh Mkhitaryan huyo hapa. Anasemekana kwamba atalazimika kukaa nje katika mechi yao ya leo wanapokutana na Chelsea katika duru ya pili ya nusu fainali ya kombe la ligi. Mwisho alicheza katika robo fainali katika kombe hilo alipokuwa Man U wiki chache tu zilizopita. Hata hivyo, Aaron Ramsey aliyekuwa mgonjwa kwa muda na Monreal wanatarajiwa kuonekana uwanjani leo. Upande wa Chelsea wanakazana hata hivyo bila Cesc Fabregas na Alvaro Morata walio na majeraha. Kumbuka wanakutana wakiwa katika sare ya bila bao lolote baada ya mechi ya Stamford Bridge kuishia bila yeyote kuchokoza wavu wa mwenzio wiki mbili zilizopita. Watoto naam, tukiachia hapo habari za michezo tuangalia habari zingine sasa. Nilikuwa nishaingia hapo ni kwamba watoto wana uwezo wa kuwa katili na pia kuharibu maisha ya watu. Lakini je, tabia hiyo inaweza kubadilishwa? Mwalimu mmoja nchini Canada anafikiria hilo linawezekana na amegundua njia ya kuwafanya watoto hao kutambua hisia za huruma kwa watoto wenzao. Yeye huwapeleka watoto wachanga darasani. BBC ilifika Toronto kushuhudia mpango huu unatekelezwa vipi. Alex Muridhi anasimulia.
Kujiandaa kwenda kazini. Huyu ni Naomi, ni mtoto wa miezi 7. Tayari ana kazi ya kuwafundisha watoto wa miaka 9 hadi 10. Anaonekana ni mtoto anapendeza, lakini anafanya kazi muhimu sana.
Lengo letu la muda mrefu ni kuimarisha jamii inayojali, ya amani na ustaarabu, na kila mmoja akihisi ni sehemu ya jamii.
Darasa la 4 hutembelewa na mtoto huyu mchanga Naomi akiwa na mama yake kila baada ya wiki chache. Ni sehemu ya mpango unaofahamika kama Mizizi ya Huruma.
How are you? How are you?
Said, you just can't help yourself.
Msichana mmoja mdogo alisema huwezi kujizuia kumpenda. Tunajifunza kwamba namna anawasilisha hisia zake sio kwa maneno, lakini kupitia mwili wake, hisia, uso na sauti. Ni rahisi kumdhuru, sio salama ukimlinganisha nao, lakini kuna watoto wengi darasani ambao ni rahisi kuwadhuru.
And so it elicits this care for her.
Anapendeza na hufurahi kucheza nasi.
Watoto mwanzoni huwa laini na inabidi uwe makini unapowashika.
Kitu kimoja ninajifunza katika Mizizi ya Huruma ni kujifunza juu ya binadamu mpya aliyezaliwa.
Mwanzilishi wa Mizizi ya Huruma ni Mary Gordon. Alitaka kuwasaidia watoto kuwa raia wema.
Ikiwa watoto wanaweza kutambua hisia zao na kuzielewa, kujua namna ya kuzungumza wanavyohisi, hawatakuwa visiwa. Afya yetu ya akili pia itaimarika.
Lakini kwa nini anamtumia mtoto?
Naam, Mizizi ya Huruma ni ujanja fulani. Tunamtumia mtoto kama chombo kuwasaidia watoto kugundua ilivyo rahisi kumdhuru huyu mtoto mdogo na binadamu, na waweze kuyalinganisha na waliopitia wao wenyewe maishani.
Somo hili la Mizizi ya Huruma sasa hufanyika kote nchini Canada na katika mataifa mengine 7.
Baby Naomi will see you soon.
Alex Mureithi, BBC.
Very soon.
Naam, tunataka kujua unahisi vipi kuhusiana na taarifa hii, watoto kufundishwa huruma. Antidius Raifon anasema akiwa Tanzania, mtoto kuwa na utu uzima ama busara kwenye jamii inayomzunguka ni mzazi kuwa kidete kwa mtoto wake kumpa malezi mema yanayotakiwa. Kalele Lugembe wa Igunga, Tanzania anasema mimi kwa maoni yangu naona mataifa ya ukanda wetu wa mashariki haya mafunzo mema kwa watoto zaidi ya kuwafunza mambo ya ugaidi tu. Jafari Kopo kutoka Moshi, Tanzania anasema huku kwetu watoto hufunzwa imani madrasa ama kwa imani ya Kikristo ni mafundisho. Basi wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter ukitafuta handle yangu hapo @BBC Dayo Yusuf. Hebu tutupie jicho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala ya michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari tu tugusie habari kuu. Kwa mara ya kwanza Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa anahudhuria mkutano mkuu wa kimataifa kuhusu uchumi mjini Davos, kikubwa ikisemekana kwamba anaenda kutafuta uwekezaji. Naam, hatimaye mamodo 12 wameondolewa kutoka mashindano ya ngamia warembo zaidi nchini Saudi Arabia kwa sababu wenyeji wao wanadaiwa kutumia dawa za Botox kuongezea mapambo ya midomo yao. Watizame hapo. Majaji wanatafuta urembo katika walimwende hao ikiwemo ukubwa wa nundu na wembamba wa masikio, lakini hata ukubwa wa midomo unaangaliwa na baadhi ya wamiliki hushutumiwa kuongeza ukubwa kutumia dawa hizo za Botox. Mashindano hayo yanafanyika katika tamasha la mwezi mzima ambapo kilele zawadi ya mamilioni ya dola hutolewa kwa mshindi. Naam, basi itabidi tukomee hapo, tuangalie na wewe usije ukaongeza chochote katika mapambo yako. Tutaka tukuone hivyo hivyo ulivyo kesho katika Dira ya Dunia. Tukutane hapa. Naitwa Dayo Yusuf, kwaheri.